Kinara wa ODM Raila Odinga leo amewapokea wanachama wa UDA waliogura chama hicho na kujiunga na ODM huku akiendeleza wito wake wa amani. Baadhi ya wale waliokuwa wakikaribishwa katika hafla ya leo ni wale waliokuwa wamekiasi chama cha ODM hapo awali na kuungana na mrengo wa naibu rais William Ruto. Chemutai Goin na taarifa zaidi.
Joto la kisiasa linazidi kupanda nchini kabla ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwakani. Vyama sasa vikiwa katika pilka pilka za kujipanga ili kujihakikisha ushindi.
Ambao wametoka UDA.
Hii leo kinara wa ODM Raila Odinga akiwa katika msimu wa mavuno, baadhi ya wanachama wake waliokuwa wamekiasi chama cha ODM na kuungana na naibu rais William Ruto katika UDA wakirejea nyumbani, naye Odinga kama baba akiwakaribisha wana wapotevu.
Ajue mimi UDA sitaenda tena na sitadanganywa tena.
Sijaitoka ODM nikaenda chama ingine, ni kazi ilinipeleka ile side ingine, na ni kazi nilienda kufanya huko na nikafanya.
Hii inaonyesha kwamba kila mmoja wenu hapa ana hamu sana kuona kama nchi yetu inabadilika.
Katika hotuba yake, Odinga alisisitiza wito wa amani na umuhimu wake katika kufanikisha maendeleo, akisema salamu ya maridhiano baina yake na Rais Kenyatta ilituliza mawimbi ya kisiasa yaliyokuwa yakivuma.
Kuta kama Uhuru alikuwa ameshikwa namna hii koo. Nyoka imetoka. Sasa anaweza kupumua na kuangalia mambo maendeleo.
Na huku Odinga akiwa ameanza safari ya kukwea Mlima Kenya, waliofika pale kutoka eneo hilo walikiri kuwa chuki yao kwa Odinga haikuwa na msingi.
Niko gangare na titasimama na baba mpaka siku ile nitasikia ameapishwa ae Raila Amolo Odinga.
Hatukuji kule kudai deni lolote. Hatukuji kule kusema usipotupigia kura watu yenu wale wako mahali fulani tutafinya. Si mnajua watu wako wanatafuta kura na njia hiyo.
Ikiwa imesalia chini ya mwaka mmoja hadi uchaguzi mkuu ujao, kinara ODM Raila Odinga ameelekeza macho yake mlimani na ameapa kwa vyovyote vile hatapepesa. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.